Nataka kufunguliwa ndio uongee.
Mkubwa, nataka kumfungua.
Hi my lovely people, I hope mko poa. Pia mimi niko poa sana. Ni sawa. Hebu tuangalie, tukiangalia nimeona headline ya kusema Chorea Chorea amepotea, the criminal, the wanted criminal, si ndio? Okay, sawa. Sasa tukiangalia hivi huyu Chorea Chorea vile tukiangalia angalia vizuri, Chorea Chorea mwenyewe anatishia, and then alikata nyororo ikiwa tu amefungwa kwa mikono pale, alikata nyororo wakiwa pale, akakata nyororo hiyo, ilikuwa ni threat. Alafu namba 2 pia Chorea Chorea wakimwongelesha, kuna vile Dave anafika mahali anasema so shoot tu huyu, yaani Dave anaongea hivyo mpaka anatumaa. Officer Charles anasema ile ya wachana naye, mi najua vile tutafanya. So yeye si ati Chorea Chorea ana akili, anajua he has been wanted na supu yake inaiva, dawa yake inachemuka, so he knows that they are gonna kill him. Anajua hawawezi kumpeleka ndani kwa sababu hata yeye mwenyewe anaongea na audacity ya kusema mkinipeleka ndani silali siku mbili natoka, mkinipeleka ndani silali siku mbili natoka. Sasa ni kitu pia hao wanajua na yeye anajua they are gonna get rid of him. Sasa basi hapo obvious alikuwa anaomba tu Mungu hao waniache tu kwa gari, na wakafanya hivyo, wamemwacha kwa gari. Tukirudi hapo kwa gari, nani Officer Charles amemfunga tu vizuri alivyokuwa amemfunga, and then ukiangalia vizuri katika hiyo video utaona there's a time when Officer Charles akishamaliza akiongea na simu akamfunga tena nyuma. Ukiangalia vizuri utaona there's a time when Njagi, mara ya mwisho Njagi alienda akachukua hiyo chain alivyoambiwa mfunge vizuri, Njagi alifunga hiyo chain na hakuifunga ikiwa tight. Murudi tu kwa hiyo video muangalie vizuri, cause hii video hiyo video italetea watu lawama, cause wataanza kulaumiana, isemekana they will start now blaming each other, wewe ndio ulifunga wa mwisho. Cause tukiangalia ni Charles ndio alifunga sana, yani yeye ndiye alifanya the major job ya kumfunga yule kwa nini. So ukiangalia akipotea, blame itaenda kwa Charles sana. But na hapa pia tukirudi tukiangalia mwisho, Njagi ndio alifanya nini? Ndiye alikuja kumfunga hiyo, akimweka ile kale kapadlock kadogo, na ukiangalia vizuri utaona hiyo nani, hiyo leash haikuwa tight, hiyo nyororo haikuwa tight. Haya, wakatoka wakaenda. Tuangalie tu, walienda kule porini, they have spent also a lot of time wakiwa wana wakitafuta vile wanatafuta. Sasa mmeona hapo wakati wametoka hivi wakitrack tracks za miguu kwenye watu wamekimbilia, wakienda kwa zile zinaitwa nini, zile daraja. Umeona it was just Dave na nani na Officer Charles. Sasa Njagi hatujaona kwenye amekuwa kwa video, unaona hatujaona Njagi kwenye amekuwa kwa video, alikuwa na ule mwingine huko, so he was maybe keeping an eye on him, taking care of huyo asipotee, si ni vile? Okay, sawa, turudi tujaribu tu kufikiria. Wale wajamaa wale magaidi wali, si kuna wale wa kusignal wale they keep an eye on huyu tycoon wao. Ukiangalia wameandika kwa hizo messages wakasema, tumeona umechukuliwa, tumeona umeshikwa, tufanye nini? Tuitishe backup ama? So now pia kuna wale wengine wamekuwa wakikimbia, you can see the tracks za mguu, they have been yani they are fresh tracks za miguu, ile inaonyesha they were getting away with it. Sasa how sure are we that they went to the road where the car was parked na Chorea Chorea akawaita and then they help him get away with it? Kama ni ukweli Chorea Chorea ameenda, could it be hawa wakora wenye walikimbia ndani ya wenye walitoka kwa msitu, hizo trucks zikienda hivi, kuna wengine walienda kwa main road. Could it be walienda kwa Chorea Chorea akawaita wakamsaidia kufungua gari, ama tufikirie nini? And then kitu ingine, Blame naona nasikia watasema Dante ndio amesaliti, of which mimi sijui, but Dante has been working hard, has been really working hard kwa hii mission. He really worked hard during the night, anaenda kwa hiyo mission and he was protecting everything. Remember that day when Dave, Mr. Njagi, they took his gun and they abducted nani huyu Elvis. Do you know Elvis was the one that was shooting before Dante alikuwa moving around, hata mpaka Dante alikuwa na anasaidia na kupiga hawa wenye walikuwa wamefungwa kwa kamba, si ndio? Before chorea chorea kuja wafungulie. And then I don't know how they switched the camera na Elvis, of which had it been Elvis ndio he was the one shooting like he was doing in the beginning, then do you know even that camera ingekuwa imeenda na ni hasara, na hizo microphone nini nini hizo stuff zote za kushoot zingekuwa zimeenda. But because of Dante's smartness, Dante tried to escape. He alijificha, working hard kutushutia so that we can see the videos, what is happening and stuff like that. Dante has been there. I don't know if Dante can do that. Juzi pia wakishika huyu wa nini huyo mechanic, they also started suspecting Dante. Mpaka kuna wengine wa comment section they started suspecting Anita. Na Anita wakati, hey people, oh, ni sawa tu. Anyways guys, let's pray that is ilikuwa tu ni title ama ni nini. Ni sawa. Be blessed.